La kitaifa na Senate yalijipata kwenye mizani leo mbele ya mahakama hiyo ya kimataifa kufuatia hatua ya kupitisha hoja ya kujiondoa kutoka mkataba wa Roma.
Jaji Osuji kumradhi, alitoa fursa kwa upande wa utetezi na ule wa mashtaka kuweka utetezi wao iwapo hatua ya bunge na seneti itaathiri kwa vyovyote kesi za Kenya mbele ya ICC.
Upande wa mashtaka ulisema hatua ya Kenya ni tishio kubwa kwa usalama wa mashahidi, na upande wa utetezi nao umeshikilia iwapo kesi hii itaendeshwa kwa usiri mkuu itahujumu haki za washtakiwa.
Hussein Mohammed na taarifa hiyo.
Mr. Speaker, the owners of the project ICC have walked out.
Na kwa hatua hiyo, tarehe 5 mwezi huu wa Septemba, bunge la kitaifa likapiga hatua ya kwanza ya Kenya kutalakiana na mahakama ya ICC pale walipoitisha hoja ya kujiondoa kwenye mkataba wa Roma,
Those offices are the same. They are as
mkataba ulioidhinishwa mwaka wa 2005 Septemba 11. Licha ya pingamizi za upande wa upinzani CORD, seneti pia ikafuata nyayo. Ni hatua hii sasa ndiyo imekuwa gumzo katika mahakama ya ICC, huku upande wa mashtaka ukisema hatua ya bunge la Kenya inahujumu kesi yao na hasa ni tishio kwa mashahidi ambao wamejitolea kutoa ushuhuda wao.
We have reason to believe that in the near future that cooperation will be tested.
Anton Steinberg ndiye aliongoza kilio cha mashahidi akisisitiza kuwa mahakama ya ICC haina budi kuwahakikishia mashahidi usalama wao na mahakama ya ICC haina budi ila kutoa mwelekeo kuhusiana na swala hili.
One of them indicated a concern that if Kenya did in fact go through and if this law was passed, that he would be living in a pariah state in which international law did not apply and he would therefore have no protection.
Upande wa utetezi lao ilikuwa kwamba hata washtakiwa wana haki yao na iwapo kesi hii itaendeshwa kwa siri kubwa, basi haki hizo zitahujumiwa.
And what my learned friend wishes to displace a presumption in favor of secrecy is clearly in contrast to the presumption that does exist.
Your Honor, the fact that I am here and the fact that a democratically elected Deputy President of the Republic of Kenya is here is a confirmation that Kenya believes in the rule of law and belongs to the community of nations that are civilized.
Mrengo wa Jubilee ambao ndio uliwasilisha na kufanikisha hoja hii ya kutalakia na ICC daima wamekuwa mstari wa mbele kwamba huku Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto wakifuata hatua za kisheria kujitetea huko The Hague, wao watasukuma gurudumu la kisiasa. Sasa iwapo hatua hii ya kisiasa imefika mbele ya majaji, je, itaathiri mkondo wa kesi za viongozi hawa wawili? Hussein Mohamed, KTN Leo,